Bana, mambo ni mazuri kwelikweli, na hii leo tunafahamu kwamba ni mechi ambayo itakwenda kuwapeleka Yanga kwenye nafasi ya kwanza endapo watapata matokeo ya ushindi. Ni mechi dhidi ya Al Ahly, moja ya mechi ambayo kila mmoja anaitazama kwa jicho la tatu. Ni moja ya mechi ambayo itakuwa sio rahisi. Yanga dhidi ya Al Ahly, na hii ni mechi ambayo kwa upande wa Al Ahly wao wapo kwenye kiwanja cha nyumbani. Kwa hiyo ni moja ya mechi ambayo itaonyesha kwa jicho la tatu zaidi kwa upande wa Yanga kwamba wao kwenye kundi hilo, je, ni wababe ama sio wababe? Kwa upande wa Al Ahly tunafahamu pia namna ambavyo wamekuwa wanacheza mara zote. Hii ni mechi ambayo kila mmoja anatazama kwa jicho la tatu. Hatimaye hii leo Yanga wapo dimbani. Wapo dimbani kuvaana na Al Ahly, na tayari kikosi ninacho hapa, lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia kikosi cha Yanga hii leo ambacho kinavaana na Al Ahly. Lakini pia kikubwa kama kawaida ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Kunako kikosi golini yupo Djigui Diarra. Kwa upande wa golikipa Djigui Diarra tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu, namna ambavyo amekuwa na uwezo, namna ambavyo amekuwa ni mtulivu. Ni golikipa ambaye mara nyingi amekuwa anaendelea kuonyesha ubora wake ambao amekuwa nao mara zote. Hivyo kwa upande wa golini yupo Djigui Diarra. Lakini pia kwenye eneo la beki ya pembeni kulia yupo Yao Attohoula Kouassi. Yao Attohoula Kouassi pia tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya kikosi hicho. Hivyo kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi anampa nafasi pia Yao Attohoula Kouassi aweze kuonyesha kile ambacho amekuwa nacho ndani ya kikosi hicho. Mara zote ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi. Lakini pia kwenye upande wa beki ya pembeni kushoto yupo Joso Malisa Mutambala. Mwalimu kuna vitu vingi zaidi ambavyo anavitazama, na wakati huu pia Joso Malisa Mutambala anapewa nafasi ya kuendelea kuwepo kunako kikosi cha kwanza kwa upande wa Joso Malisa Mutambala. Lakini pia kwenye eneo la beki ya katikati yupo Dickson Job. Dickson Job tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na ubora, namna ambavyo amekuwa ni mtulivu, namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, namna ambavyo amekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya kikosi hicho. Hicho ndicho ambacho mwalimu anakuwa anakitazama. Wakati huo pia Ibrahim Bacca naye pia yupo kwenye eneo la ulinzi kulingana na kile ambacho mwalimu anakuwa anakitizama zaidi. Hivyo anampa nafasi kwenye eneo hilo la ulinzi. Ya maana kwamba Ibrahim Bacca naye pia atakuwepo kunako kikosi kama kawaida kulingana na kile ambacho mwalimu anakwenda kukitazama kwenye mchezo huo. Ya maana kwamba kikosi kimekamilika namna hiyo kwenye eneo la ulinzi. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la viungo yupo kiungo Khalid Aucho. Khalid Aucho tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote, namna ambavyo amekuwa na utulivu, namna ambavyo amekuwa anacheza, namna ambavyo amekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia nikiachana na Khalid Aucho, yupo Mudathir Yahya ambaye watasaidiana na Khalid Aucho kwenye eneo la katikati. Hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa kwenye eneo hilo. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo la juu, baada ya Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya kuwa kwenye eneo la chini, kwenye eneo la juu atakuwepo Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, namna ambavyo amekuwa ni mtulivu, namna ambavyo amekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya kikosi hicho. Huu ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu. Wakati huo pia nikienda kutizama kwenye eneo la winga ya pembeni kulia yupo Max Nzengeli. Max Nzengeli tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu kwa upande huo Max Nzengeli. Lakini pia kwenye eneo la kushoto yupo Pacome Zouzoua kulingana na aina ya mchezo namna ambavyo kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi amekuja nao. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji kama kawaida Kennedy Musonda yupo kwenye eneo la ushambuliaji, na hicho ndicho ambacho mwalimu anakwenda kukitazama zaidi kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Al Ahly. Kwa upande wako, kwa kikosi hicho Mwarabu Al Ahly atachomoka ama mambo yanaweza kwenda kuwa mazuri kwa upande wa Yanga? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.